Na ikafikia mpaka kuwa masahaba walikuwa wakisema, kama sikukosea ni Amr ibn al-As, inna idha nazalna bisahati qaumin fasaa sabahul mundharin, sisi jeshi la masahaba tukishukia katika uwanja wa watu siku yoyote, basi hawajaona usiku, yani asubuhi mbaya kabisa kama siku hiyo. Yani walikuwa wakienda kokote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah awanusuru kwa sababu ya imani walizokuwa wamezibeba katika vifua vyao. Leo hali iliyowapata Waislamu mpaka ikatoa hofu katika nyoyo za kufar ni kwa sababu ya watu kuiwacha dini yao, hawakushikamana nayo inavyotakikana. Na lau kama watarudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyotakikana, basi ahadi ya Allah iko pale pale, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ameahidi kuwa atamnusuru mwenye kumnusuru yeye. Hakuna sababu yoyote ya udhalilifu ulioko leo isipokuwa ni madhambi na watu kuwa mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tofanywa wanavyotaka wao, kila wanachokitaka wao watafanya. Mimi nataka utasawar ndugu yangu, yale yanayojiri leo kwa ndugu zetu wa Gaza. Hebu fikiria kwa mfano, angeliuliwa mtoto mdogo mmoja tu wa Kimarekani kule kwao, ungelikuwaje? Mmoja tu angeuawa. Eti kumekuja watu na silaha kule watokako wakamuua mtoto, makosa, lakini wakaua mtoto, mwanamke, mzee, wakaua kule. Silaha zote walizokuwa nazo watazitoa wammalize yule mtu alifanyia. Lakini leo imekuwa damu za Waislamu ni kama maji tuweza kumwaga unavyotaka. Watoto wauawa, watu wazima, watu ambao hawana silaha wauawa, maskini hawajafanya chochote. Mtu aenda kutafuta chakula ambapo kuna chakula huko, akija auawa, amfanyaje? Hajafanya chochote basi. Bali mpaka yafikia hali watu wafurahia katika kuwaua, yani wafanya shabaha, watu kupigwa shabaha wale, kisha waambizana pale, wafurahia kabisa. Unampata nampata wapi kichwa? Ah, wewe una shaba kweli kweli, na shaba yako nzuri, ngoja na mimi nijaribu. Yani tumekuwa sisi damu zetu ni sahali kumwagwa. Na wallahi tusiporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huu udhalilifu utaendelea, hautasimama. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wapi izza hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Na tuangalie hadi yetu tulionao leo, tumepungua nini? Kosa letu liko wapi? Sisi hatutaki kuangalia hivyo, kuwa mahali gani tumekosea tukarekebisha. Hatutaki kuangalia hivyo. Tukaletewa tena madhehebu ya kulaza damu, ya kuwafanya Waislamu wasiisome dini yao wala wasiwe na habari nayo. Mkaletewa ukhurafi. Nyinyi kazi yenu itakuwa kupiga ngoma tu. Na la ajabu bwana, haswa katika mwezi huu uliopita, waweza kukuta watu wakwambia watu kule wauawa Gaza, nyinyi mnketi maulidi maulidi. Sisi tuwaambieni watu wauawa Gaza, nyinyi mnketi mwacheza mwacheza, mkila mabiriani mkifurahia, wakati ndugu zenu wauawa kule. Hilo mlioni? Lakini hivi ndivyo tutakavyoishi ikiwa tutaendelea na mabidaa na madhambi, tutabakia wadhalilifu tu katika maisha yetu. Na izza haitakuja isipokuwa watu wakarudi waisome dini yao, waifuate dini yao, na Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru.